Wewe mwenyewe unaelewa hapa kazi tunavyoungaunga hapa za kubahatisha. Nipatie hela yangu.
Nimekwambia mimi hela hajanipa. Elewa bosi, hela yako hajanipa. Huyo yuko katika mkakati wa kutugombanisha. Kuwa makini, nitakupiga kichwa kikubwa. Nimechoka na kazi, mnakuja saa hizi alafu unanikunja kunja nini? Yaani wewe
Kuzikwa Agoma, kuzikwa Agoma, kuzikwa Agoma.
Yaani dunia nyingine na kuna watu wastahili kuishi. Wewe wewe. Amka bwana. Yaani umelalala mpaka saizi umelalala ueleweki hata unachokifanya kitu gani?
Usiniue kaka.
Tausi, mimi ni kaka yako. Naomba unisikilize. Una nini? Hebu niambie dadangu kipenzi. Kipi kimekusibu?
Kaka, nimeota nipo kwenye msitu mkubwa alafu nakimbizwa. Ingali nimefungwa mikono yangu na kamba. Huku nimekaa nimevaa nguo nyeupe. Nakimbizwa na mtu ambaye amevaa nguo nyeusi. Anatisha sana. Katika harakati za kukimbia kuna sehemu nimejikwaa nikaanguka. Ila ilivyoanguka yule mtu ndipo akanyanyua panga lake akataka kunikata nalo kichwani. Nilipokuja kumwangalia usoni, yule mtu ni wewe kaka.
AGOMA kuzikwa.
Hii ndoto itakuwa inaashiria nini? Na kwa nini mimi nihusike katika hili?
Tausi,
Wewe ni masaa yote tu kulala. Yaani uangalie kwamba mume wangu anatakiwa nimwandalie kitu gani sasa hivi? Nimwandae vipi mume wangu? Yaani wewe hilo hujui na ufikirii, unalala tu kama mtoto. Yaani mtoto wa kike unatoka saa 11 wewe umeshaamka.
Pole.
Pole kitu gani? Yaani umekuwa ni vivu masaa yote. Ni uvivu, unaelekeza uvivu na ndio maana umekuwa mvivu hata kunizalia mtoto. Wewe sasa hivi angekuwa ananisaidia kuosha hata vyombo hapa. Ananisaidia kufanya kuandaa mkaa, majiko na nini, mimi naandaa chai yangu safi na kunywa. Sasa wewe ufikiri chochote. Hai, na sala na mkosi mkubwa sana mimi jamani. Mke gani wewe? Ujiongezi.
Ameisha kuelewa.
Umenielewa kitu gani bwana? Amtoka hapo, amka bwana. Amka, sio unakuja, amka saizi. Unakuja vipi? Nyanyuka, shuka.
Yaani hata mtu ajui nini kimekukuta, kuna usingizi na kukurupua tu ovyo ovyo. Mtu hata ajui mtu amepatwa na nini.
hizo ni ndoto tu. Naomba usiwe na mashaka. Hautakiwi kuwa na mashaka wakati kakako mashaka nipo. Naomba utoe hizo fikra, sawa?
Kaka, ni kweli ni ndoto. Ila
Ila nini? Ila nini? Nimeshakwambia hizo ni ndoto tu. Kwa nini unakuwa na mawazo? Kwa nini unawaza? Kwa nini unafikiria? Sitaki uwe na mashaka. Kaka yako mashaka nipo. Achana na ndoto. Umenielewa? Achana na ndoto, sawa? Mimi nakwenda kibaruani. Ila matumizi nimekuachia pale.
kwenye friji.
Sawa kaka, nakutakia kazi njema.
Sawa.
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, agoma.
Hivi mzee?
Safi.
Sawa sawa.
Sawa, nimekuelewa. Haina. Rashidi. Langu lokabidhiwa na bosi jana ilikuwa.
Sijapewa hela mimi.
Hey, halo. Yes, nimezungumza na Rashidi. Kaniambia ile fedha hujampatia.
Hmm?
Sikia Rashidi.
Nini?
Wewe mwenyewe unaelewa hapa kazi tunavyoungaunga hapa za kubahatisha. Hem, nipatie hela yangu.
Nimekwambia mimi hela hajanipa. Elewa, bosi hela yako hajanipa. Huyo yuko katika mkakati wa kutugombanisha. Kuwa makini, nitakupiga kichwa kikubwa. Nimechoka na kazi, mnakuja saa hizi alafu unanikunja kunja nini?
Yaani wewe sasa mimi nakuua. Unachukuliaje?
Oya, Majaliwa. Hebu tulia basi.
Niache, niache.
Hebu tulia bwana. Oya. Oya, Majaliwa, oya. Sikiliza basi Majaliwa.
Niache yule mpige.
Nuksa asubuhi asubuhi.
Sasa
Oya, Rashidi.
Yule mimi hela hajanipa bosi mimi
Mambo gani Rashidi? Sasa.
Wewe alafu umeona baba anakataa. Baba anakataa.
Mimi naacheni mtu mbili. Mimi naacheni mtu mbili. Mimi naacheni mtu mbili. Mimi naacheni mtu mbili ila tofali msivunje. Mkivunja tofali kila mmoja anakatwa 250. No discussion.
Mfana mbabe, beba tofali.
Umeona? Umeona sasa?
Mtu mbili. Pigeni mtu mbili.
Sawa.
Mambo gani mnaleta kitoto hayo?
Sawa, njoo.
Asubuhi asubuhi tena nuksi jamani.
Wewe umeona alichonifanyia?
Oya, Rashidi.
Nimekwambia hela yako.
Ingia ndani.
Bahati yako. Piga mbao nikuue, nakwambia.
Oya, wewe, oya Majaliwa, Majaliwa. Mambo gani unaita mambo ya kitoto na wewe?
Mama sio kipumbavu haya.
Wewe vipi nini? Unaita mambo gani haya? Eh? Unaita mambo gani? Sikiliza mwanangu. Hapo wote sisi wageni. Sasa msako kuharibiana haribiana hapa nini? Kutiana nuksi itakuwa so fresh. Ujue kabisa Mpanda Katavi umeacha ndugu. Usiende kuleta familia yako matatizo, sawa?
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, agoma.
Mayo mayo nabola kalisinene, mayo mayo nabola kalisinene, mayo kalisinene, mayo kalisinene. Karibu mume wangu.
Asante.
Unajua nimekupa ruhusa mapema sana uje nyumbani.
Mimi nilidhani mpaka muda huo nitapata chakula tayari.
Hata usijali mume wangu. Ugali wenyewe uko tayari. Hapa tu nalikuwa namalizia hizi mboga chapu tu kabisa tunakula.
Okay, basi fanya hima kwa sababu tumbo langu haliko sawa kabisa, nina njaa kali mno.
Hata usijali. Yaani hapa nafanya chapu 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 chapu.
Chapulisha basi.
Tunajua tembele lenyewe ukiloweka tu kidogo. Kwanza isipo hivyo vizuri ndio unaongeza na damu.
Okay, sawa.
Sasa mume wangu, kuna swala moja hapa nalikuwa nataka nikushirikishe
Okay, sawa. Wewe nishirikishe.
la kuhusiana na Tausi. Unajua Tausi ameanzisha vitabia fulani vya kiujana ujana hivi mimi sivielewi. Na ukizingatia pale nyumbani anakuwa anabaki peke yake, Mashaka anakuwa hayupo. Kwa hiyo anakuwa huru mno.
Ama kweli maisha ni kizungumkuti. Mpaka sasa zimebaki ni siku 3 tu pekee nirejee kwa mtaalamu. Najua ndo hilo linazidi kuwa kali. Kila muda unavyozidi kusonga ndio mambo yanazidi kuwa magumu. Hata njiwa tu sijampata. Da! Na kuhusu ndoto ya dada itakuwa inaashiria kitu gani?
Mashaka. Mashaka. Unawaza nini? Wewe amka. Muda wa kazi mwanangu.
Nakusikiliza kwa makini, maana yake sijakuelewa unamaanisha kitu gani.
Unajua jana nalivyoenda kule nalimkuta amekaa na kijana fulani hivi, na mapozi waliokuwa wamekaa sio mapozi sahihi kabisa. Alafu yule kijana alivyoniona tu mimi, ghafla akaaga na kuondoka, tukajipisha njiani hivi, yeye akapita hivi na mimi nikapita hivi.
Eh? Kwa unataka kuniambia Tausi ameanza michezo michafu?
Unatamka maneno makali. Maneno ya kimayala mayala hayo.
Ila sijategemea kusikia habari hizo, maana yake ni habari ambazo kama Tausi amefikia huko imekuwa ni hatari sana. Kumbe kuna haja kweli ya kumchukua tuje tuishi naye kwa ajili ya uangalifu zaidi.
Nashukuru sana kwa kuelewa hilo. Yaani hapo niseme tu asante mume wangu. Yaani ni vyema kabisa aje akae huku.
Na mimi nikupongeze. Umekuwa makini sana kwa kumwahi.
Unajua mume wangu, samaki mkunje angali mbichi. Akikauka
Basi huyo tutamkunja vizuri na atakaa sawa, mimi naamini.
I say, kiukweli nashukuru sana kwa maamuzi yako kuweza kuingilia kuzuia ile hasira zangu. Maana la sivyo ningechomfanya Rashidi akia mama sijui ningekuwepo wapi sasa.
Sikiliza, haina haja kufikiria sana. Mradi jambo limeshatokea, limeshakwisha, achana nalo. Unajua ukiliweka sana ndani ya moyo utateseka. Hebu liache.
Okay, sawa. Ila leo nimejifunza kitu kikubwa sana. Nilichokuja kugundua ni heri ukakosa mwanamke au mwanaume, boyfriends au girlfriends. Lakini sasa ndugu yangu, tatizo la pesa. Pesa ndo kila kitu. Usije ukakosa kitu kama hicho.
Sikiza, maisha ni kama njiti za kiberiti. Unapowasha moja na ukizitumia ovyo ovyo kuziwasha, jua zitaisha zote. Mwisho wa siku unabaki na ganda tu. Ni bora utumie kiutaratibu ili uzitumie vizuri. Vipi, mbona umesimama?
Najaribu kuitafakari falsafa yako. Kuna kitu najifunza. Ila anyway, tuendelee na safari tu.
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma, agoma.
Kuamini shoga yangu. Ina maana wewe yupo serious kiasi hicho? Shoga yangu yuko serious. Na akaniahidi vitu vingi. Na licha hivyo kubwa kuliko ndo hilo nilokuambia. Lakini ndo kasema nimpe kidogo muda, kwa hiyo ndo nasubiria.
Hongera sana shoga yangu. Kiukweli umekuwa ni mwenye bahati sana kumpata mwanaume anayekupenda, anakujali na anajali hisia zako kuliko hata mimi. Nimekuwa kama choo kisichokuwa na thamani. Kila mwenye haja zake anakuja na kutumia bila kujali amesafisha ama la, ili mradi tu amemaliza shida zake.
Neema rafiki yangu.
Manyanyaso ya mapenzi, kulazimishwa kutoa penzi.
Usijali rafiki yangu. Katika hii dunia kila kitu unachokiona kirefu basi lazima kinakuwa kina ncha. Na maanisha hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Ipo siku na utapata na kukupenda na kukujali na kukuthamini. Tatizo ni wakati tu. Hapa tunashindana na wakati. Wakati wako utafika. Usijali rafiki yangu.
Manyanyaso ya mapenzi, kulazimishwa kutoa penzi, purukushani vitimbwi.
Mgeni kaja, mgeni kaja, mgeni kaja, mgeni kaja.
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma.
Tausi. Una nini jamani, nieleze? Una nini Tausi? Tausi. Tausi. Eh? Una
Agoma kuzikwa, agoma kuzikwa, agoma. Ah.